Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Ninamisalimu katika jina Yesu Kristo Nazareti. Kwa maana tunajua Mungu wetu ni mwema, haachi waliokuwa wake. Matumaini yangu popote ulipo uko mzima kabisa katika jina Yesu Kristo Nazareti. Kwa siku ya leo ndugu yangu, tunakuwa na mada ya kusema kipofu aliyejitambua. Kipofu aliyejitambua. Huyu ni kipofu aliyejitambua kwa namna ingine tofauti, kwa sababu watu wa mingi wanakosa kujitambua mahali walipo na mahali wanapokwenda. Huyu kipofu alifika kujitambua gisi anavyoishi na gisi anavyokwenda na gisi anavyosimama, ke mwenendo wake wote alifika kujitambua. Mara moja tuangalie mkitabu kia Marko, mara moja Marko 10:46, Marko 10:46 to 52 inatuambia kusema, wakafika Yeriko. Hata alipotoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Na wakati aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti, akaanza na wakati aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti, akaanza kupiga sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Huyu ni kipofu, alikuwa aoni, lakini alikuwa anasikia. Alikuwa aoni. Kipindi alisikia ya kusema ni Yesu wa Nazareti anapita, ilibidi alalamike ya kusema, apige kelele, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Kwa maana kitu kia kwanza na mpendo kipofu halijitambua ya kusema mtu apati uponyaji wa mwili kabla ayapata uponyaji wa kiroho. Ndugu yangu nielewe mzuri, mtu apati uponyaji wa mwili kabla kwanza hauyapata uponyaji wa kiroho. Mbele upate uponyaji wa kiroho, kisha hii ya kimwili itafuata baadaye, kwa sababu yenye kuwa magumu, yenye kuwa kigumu kwa binadamu ni uponyaji mbele wa roho. Kwa sababu alijitambua ya kusema sitaponyeshwa, niko mwenye zambi, sitaponyeshwa, niko mwali isiyostahili. Nilikuwa uadui na Mungu wangu kwa ajili ya zambi. Nilikuwa uadui na Mungu wangu kwa ajili nilitenda mambo isiyostahili. Kipindi nilikuwa bado sijatenda zambi, nilikuwa rafiki ya Mungu. Kumbe nikipenda kupata uponyaji wa mwili, nianze mbele uponyaji wa roho. Akapiga sauti akasema, Yesu mwana Nazareti unirehemu, unisamee. Mbele apate mbele uponyaji wa roho yake, nisamehewe kwanza dhambi yangu, nikishasamehewa na kuwa huru. Lakini utangalia watu wa leo wanatafuta miujiza, wanatafuta kuponyeshwa kuponyeshwa magonjwa, lakini kiroho ni wenye kufa zamani. Wanatafuta waponyeshwe magonjwa, sijui kama ni magonjwa gani, sijui kama waligonjwa kitu gani, magonjwa mengi yalikuwa ndani ya mwili wake, lakini anapenda kwanza aponyeshwe kimwili, lakini kiroho asiponyeshwe. Anza mbele ndugu yangu, anza mbele kuponyeshwa kiroho. Tafuta mbele kiroho, chakula ya kiroho, kisha utafute chakula ya kimwili, kwa sababu kuko ingine Kuko ingine ndugu yangu inakufunga mwili, magonjwa, unafungika kwa magonjwa ni kupitia nini? Kupitia dhambi uliyokuwa nayo. Huko ingine unapotubu dhambi zako na mara moja unafanya nini? Unafunguliwa. Kule tu kutubu, hauyaombewa, hauyasemewa lolote na mtumishi wa Mungu. Kule tu utengeneza, mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa mwizi, nilikuwa, unatengeneza maisha yako. Deja unaenda unafunguliwa na ile magonjwa inaruka. Labda ulibaka kitu kia mtu mubaya, anakuya kukutuka bule bugonjwa, unashindwa kujifikiria. Labda ulibaka miaka 3 iliyopita kunyuma, inakuja kukutukia hapa sasa, pengine muyu mwaka unakuwa sema pengine tu ni magonjwa tu, unasaulika benye ulifanya kunyuma kule. Labda pengine ulitembeaka na mke wa mtu, labda ulitembeaka na mume wa mtu, ule mtu, mke wa mtu au mume wa mtu alikuwa anasikia kinyongo ndani ya moyo wake, anaenda kutafutia dawa, anaenda kutafutia chochote, pengine apre kisha miezi kadhaa au kisha miaka kadhaa ndio inakia kukupata sasa. Unasikia? Kumbe tengeneza kwanza bila ulifanya zamani, tengeneza ili upate afya yako ya kiroho na kimwili. Unapotengeneza unaenda unafunguliwa mara moya. Unapotengeneza na mwili wako unafunguliwa, binatoka mara moya kabla hujaombewa. Ndugu yangu, huyu Bartolomeo alijua kusema acha mbele nikimbilie kumsamaha, kurehema, kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, hayaondoka bado. Mungu wetu anaikala kwenye kiti cha rehema kila siku, hayaondoka kwenye kiti cha rehema, ndugu yangu. Bana tuambia asema, akalalamika akasema, akaanza kupiga sauti na kusema, mwana wa Daudi Yesu unirehemu. Na wengi walimwamakia ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti. Watu wengi walimwamakia, ndugu yangu, walimwambia nyamaza we, maki walimuona afai ana lolote. We kipofu utasema nini? We kipofu utafanya kitu gani? Nyamaza, tuache makelele, tumsikilize Yesu. Nyamaza hivi na hivi, wewe nyamaza. Wakashindwa kujifikiria kwamba Yesu alishuka ni kwa ajili ya kila mmoja. Yesu hakushuka kwa ajili ya watajiri, hapana. Yesu hakushuka tu kwa ajili ya sema ya watu wazuri tu. Yesu hakushuka kwa ajili ya watu wenye kuonekana kwa macho ya watu. Yesu alishuka kwa kila mmoja anayempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wake, anayejitambua ya kusema mimi hapa nipo sio fasi yangu, acha nitafute paliokuwa fasi yangu. Ndugu yangu, Bartolomeo alijitambua. Alijitambua akasema ya kusema hapana, mi hata wanikataze nitafuata tu Yesu. Na we labda kuko watu wanakukatisha tamaa, ndugu yangu. Na we labda kuko watu wanakukatisha tamaa ya kukwambia sema achana na vile Mungu hawezi kukusamehe. Achana, Mungu ni wa watu wengine. Kuko watu wengine wanasema sisi tulio kusindikiza watu. Kuna watu wenyewe walichaguliwa tu kwa Mungu. Kuna watu walioitwa tu na Mungu. Mungu aliita kila mmoja. Sio kufasiria, hakuna tu mwenye sema huyu ndio aliitwa na Mungu, huyu ndio alifanyizwa hivi. Mungu alishuka kwa ajili ya kila mtu. Mungu alishuka kwa ajili ya kila mmoja, ndugu yangu. Hakushuka tu kwa mataifa ya wazungu, hakushuka tu kwa mataifa ya Afrika, hakushuka tu kwa mataifa, alishuka kwa kila anayempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Ujiangalie ndugu yangu, kitu gani kinakukatisha tamaa? Ni kitu gani kinakukatisha tamaa? Ni watu wanakukatisha tamaa, hao ni vitu wanakukatisha tamaa, hao ni wa umaskini, hao ni chochote kinakukatisha tamaa. Kwa maana atakwambia sema Ukristo ni wa watajiri tu. Kwa sababu kwa makanisa mengine unapoingia mkanisa ukigonjwa hautaangaliwa kama uko maskini. Paka wale wanatoa masadaka ya mingi, paka wale wanatoa madime ya mingi, bana kwambia sema toa chekumi ya mingi juu ubarikiwe. Ukitosha dido dolari bana kwambia sema hapana, hii ni kidogo, ukigonjwa utaka kuangalia. Bwana bwana wanavunja watu mioyo sana. Wako wanavunja watu mioyo sana ndugu yangu. Lakini hapo wanatuambia kusema kuna watu walimwamakia wakamwambia nyamaza.
Na wengi walimwamakia ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti. Akusikiliza mtu, akusikiliza watu, akusikiliza chochote kilichomkatisha tamaa. Ndugu yangu, alisonga mbele kwa mbele. Kitu kia kwanza alijitambua ya kusema sitaponyeshwa mwili kabla sijaponeshwa roho. Kitu kia pili anajitambua ya kusema hata wanikatishe tamaa, sitachoka, nitafuata Yesu wangu huyu. Najua kwake ndio kuko uponyaji wa kiroho na wa kimwili, ni kwa Yesu peke yake. Ni kwa Yesu peke yake ndugu yangu. Hakuna nafasi ingine utapata nini? Utapata uzima wa milele wala utapata uponyaji isipokuwa kwa Yesu peke yake. Ukisoma mwii Marko 5:25, banakuambia kusema, ukisoma Marko 5:25, banakuambia kusema ule mwanamke aliyeteswa na damu, alitoka na damu miaka 12, alipoteza mali yake nyingi sana, alipoteza vitu vyake vya thamani, alipoteza kila kitu, alijua kitu ni kitu kia lazima kwangu, lakini hakufanyikiwa na hali yake ilizidi kuwa mbaya kwake. Lakini kipindi alisikia kusema Yesu anapita, akasema nitagusa hata pindo tu, pindo yake, hata siponigusa ila pindo, kwa imani. Aliamini kusema Yesu anaweza, aliamini kusema Yesu anaponya. Kumbe ndugu yangu, hakuna uponyaji ndio utaupata isipokuwa kwa Yesu peke yake tu. Usidanganywe na watu wengine nakwambia kamata hiki, kamata mizimu, uende ufanye hivi kisha ndio utapata uponyaji. Hapana. Bartolomeo alijitambua kusema kwa Yesu ndio kuko uponyaji wa kimwili na wa kiroho. Alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Mforiete anatuambia kusema na wengine walimwamakia ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Alipaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mumwite. Wakati yule kipofu Yesu akasimama akasema mumwite. Wakaita yule kipofu wakamwambia, ujitie moyo, simama, anakuita. Wale walimwamakia ni hatari kweli. Yesu akasikia sauti. Yesu akasema kuna mtu ananita, kuna mtu anajitambua huku, kuna mtu ananitafuta. Yesu akaangalia akasema mumwite. Akasimama akasema mumwite. Bakamwita. Wale waliokuwa wanamwamikia wakamwambia asema, wanatuambia kusema, wakasema je? Wakaita yule kipofu wakamwambia ujitie moyo, ujitie moyo. Ori walimvunja moyo, walimwamakia wakamkatia tamaa. Wakamwambia asema ujitie moyo. Ujitie nini? Ujitie moyo, simama, anakuita. Bakishaona mafanikio sasa, wale walikuwa wanamkatisha tamaa, wakishaona mafanikio wanamwambia ujitie moyo, simama, anakuita. Kuna watu leo wanakatishwa tamaa, wakikatishwa tu tamaa mara moja wanaikala chini. Wakikatishwa tamaa mara moja au wafanyi tena lolote, wanasema basi washasema hivi, basi washaniambia hivi. Wanashindwa kuendelea mbele kwa sababu ya mtu, wanashindwa kuendelea mbele kwa sababu ya bwana, kwa sababu ya bibi. Sio kufasiria ndugu yangu, hapana kurudia nyuma kwa sababu ya mtu. Ule mtu unarudia naye nyuma, hautamuona kuhukumu. Na bahati mbaya kila mtu yuko na siku yake ya kufa. Hamutakufia pamoja, hata mulipendana namna gani, hata mko bibi na bwana, hata mulikuwa ni pete na kidole, kwenye kuwa mke ndio uko bibi bwana, kwenye kuwa bwana ndio uko mke, hamutakufa siku moja. Kila mtu ana siku Mungu alipanga tofauti. Mungu alipanga tofauti ndugu yangu. Hamutakufa siku moja, hapana. Na kama mtakufa siku moja, usivunjike tamaa juu ya ndugu ya mwenzako anakukatisha tamaa.
Kila mtu atahukumiwa kivyake, na kipindi kia hukumu mujanamu mule, kila mtu atakuwa analia kivyake. Hakuna mtu atakaye kunyamazisha. Mlikuwa mapendo ni duniani, anataka kubembeleza baby baby, unaona baby hivi na, lakini hakuna kuhukumu, hakuna baby, hakuna nini, hakuna sijui kia mtoto kama kia nini kia nini, baby baby, hakuna. Kila mtu atahukumiwa kivyake na kila mtu atalia kivyake. Hawezi toka kule asema haya kubembeleze na yeye maumivu kule namtesa, kwa sababu ulisikiliza mke wako, kwa sababu ulisikiliza mume wako. Kumbe ndugu yangu, usivunjike tamaa, usikate tamaa, na kusikia mtu anakuvunja tamaa, anakuvunja lengo yako pako wewe ufikie. Hapana. Bartolomeo angesikia ukisema alimvunja tamaa, hangeendelea kumbele, angepata uponyaji. Yesu akasema kusema 51, ujitie moyo na kuita. 50 akasema, akatupa vazi lake akaruka akakwenda mbele ya Yesu. Yesu akamjibu akasema, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, kwenda zako, imani yako inakuponyesha. Mara moja akapata kuona, akafuata Yesu njiani. Mara moja akasikia furaha, akarusha nguo yake, akaenda mbele ya Yesu. Yesu akamuuliza, nikufanyie nini? Akamwambia, napenda nione. Yesu akamwambia, sema, kwenda zako, imani yako inakuponesha. Kwa sababu alisimama katika imani kwanza ya kuamini, ya kuamini kabla ya okolewa. Aliamini kusema ni Yesu pekee anaweza. Ni Yesu pekee ndio mwenye kila kitu chini ya jua. Hata kukue kitu gani, hata kuye jaribu ya namna gani, hata kuye lolote la namna gani, ni Yesu pekee tu aliamini. Na aliokolewa, alifunguliwa macho kisha kuwa mtu mzima. Alijua atasema hata ni kuko hivi, ila kuko tu siku yangu nitaona. Kwa sababu imani yake ilikuwa kubwa sana. Akisema ipo tu siku tu na mimi nitaona kama wengine, kwa sababu angekatishoka tamaa, angekataka tamaa depo zamani, hangepiga kelele kusema Yesu wa Nazareti unirehemu. Angejisaurika kusema basi ni kawaida tu hivyo hivyo. Ni kawaida na mimi nitakufa hivi kipofu wangu. Lakini alijua tu ipo siku na mimi nitaona. Na ndio maana alimwendea Yesu akasema, Yesu wangu nifanye nini? Napenda kuona, unirehemu. Mbele anarehemiwa, anasamehewa, kisha tena anafanyiwa nini? Make unapokusamehe unapata msamaha wa mwili wa roho, ndugu yangu. Kisha unapata na mwili sasa, unatengenezwa na mwili. Usifukuzie kutengeneza mwili, ndugu yangu. Mungu anaangalia roho yako, anasema huyu mtu ninapomponyesha, nikimponyesha sema apone, atarudia kubuzinzi, atarudia kubusharati, atarudia kubwizi, atarudia kunini, atakataa kukuponyesha, hata kama atakuponyesha ile miujiza ya juu juu tu, kwa sababu unakatala kufanya nini? Kutengeneza mbele maisha yako. Tengeneza mbele maisha yako. Yesu mwenye rehema alishashuka, ndugu yangu, kwa ajili ya kila mmoja anayempokea kwa Bwana Mwokozi wake. Unapotengeneza njia yako, ndugu yangu, ya kiroho, mara mwana ya kimwili itatengenezewa. Ujiangalie ulifanya nini kule kunyuma. Ujiangalie kule kunyuma ulifanya kitu gani? Ulikuwa naishi maisha gani kule kunyuma? Ulikuwa naishi maisha mazuri? Ulikuwa naishi maisha sio stahili? Bartolomeo alijitambua kusema hapana, sikamiliki mbele ya Mungu. Nilifanya bingapi huko nyuma? Yafaa nilombe mbele msamaha. Yesu anirehemu ili nipate uponyaji wa kuona. Na wewe ndugu yangu, kitu kile kukusumbua katika mwili wako, kile kinakusumbua, tengeneza mbele maisha yako. Unapotengeneza maisha yako ndugu yangu, kisha sasa utafanya nini? Utatengenezwa na mwili sasa, mwili wako utakuwa. Hapana kupoteza makuta kwa watumishi wa uongo. Hapana kupoteza makuta kwa nabii wa uongo, hapana. Kwa sababu Biblia inatuambia kusema mnapewa bure, toweni bure. Hakuna kuuzisha miujiza, hapana. Ule anauzisha miujiza ni ule feki, pastor feki wala nabii feki, anatafuta kwa ajili ya tumbo yake. Lakini pastor original hakuna siku ndugu yangu atafanya nini? Atauzisha miujiza.
Alipewa bure naye anatoa bure. Kumbe ndugu yangu, ujiangalie. Hapa unapotezaka makuta hapana. Sisi tulikuwa vile tuliliwa makuta sana. Tuliliwa makuta. Tuliliwa makuta kweli, mukila sansa yenye walipenda, mukila nyenye walipenda kutukula walitukula. Lakini kipindi tulijua ukweli, kwa sababu Biblia inatuambia mtajua ukweli na ukweli itamiweka huru. Kipindi tulijua ukweli ndugu yangu, na ukweli katuweka huru. Hawatukuli tena makuta hapana, tulishajua Biblia inasema nini, na Biblia inatuambia nini, na Biblia inatuongoza namna gani. Kumbe ndugu yangu, ujiangalie. Titre ya leo inatuambia kusema kipofu mwenye kujitambua. Je, kwako uko mwenye kujitambua? Je, kwako uko sawasawa wewe na Mungu wako? Ushatengeneza maisha yako? Ndugu yangu, dunia inakuwa mbio. Siku zinaenda, kuna wakati ni parapanda tu ndugu yangu ilie. Siku zinakwenda, siku zinakwenda. Ujiangalie, umeshatengeneza maisha yako wewe na Mungu wako? Siku zinaenda, siku zinaenda ndugu yangu, angalie. Ujiangalie ndugu yangu, leo mko na mna neglige. Leo mko nafanya sambla kabisa maneno ya Mungu, mutaitafuta. Siku inakuya ya kiyama ndugu yangu. Siku inakuya mtaitafuta, mtashinda kuipata. Lakini ndugu yangu, tengeneza maisha yako. Kipofu mwenye kujitambua alitengeneza maisha yake, akasema hapana, acha mbele nimtafuta huyu Yesu. Ili apate kuniponyesha kiroho na kimwili. Unapotengenezwa kiroho ndugu yangu na kimwili ni rahisi, kwa sababu magonjwa mengine yanakuja kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi. Unapotoa hiyo dhambi ulifanya kunyuma kule, unapoitoa ndugu yangu, na utapata mafanikio katika mwili wako, na magonjwa pia itajiendea tu, kwa sababu umeshatubu, umeshatengeneza bwizi wenyewe ulibaka, usharati wenyewe ulifanyaka, uzinzi wenyewe ulifanyaka, na magonjwa kwa mwili wako itaondoka ndugu yangu. Mungu akupatie rehema ya kujitambua, na Mungu akupatie rehema ya kutubu ndugu yangu, kutengeneza maisha yako. Mungu ni karibu. Mungu akupatie rehema ndugu yangu, ujitambue ndugu yangu. Ujitambue ndugu yangu. Yesu alishashuka, akushuka kwa ajili ya watajiri, akushuka kwa ajili ya watu wazuri tu, akushuka kwa ajili ya watu wengine, bali alishuka kwa ajili ya kila mmoja, kwa kila mtu, kwa kila taifa itakayojitambua ya kusema, itakayomtambua Yesu kwa Bwana Mwokozi wake. Na ndio alishukia ndugu yangu. Mungu akupatie rehema na kupatia kila kujitambua. Ndugu yangu, ni machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.